Bei ya sukari naona Mwananchi la leo limeandika imepaa, naona vilio sasa kila kona.
Ndio.
Shilingi 4,000 Mwananchi la leo limeandika ndio bei ya kilo moja ya sukari kwenye maduka ya reja reja Longido Arusha hadi kufikia jana.
Raha nusu kilo, shida kilo 2 hiyo.
Sukari.
Bwana mimi
Hiyo ukisikia raha nusu kilo, shida kilo 2, ndio hiyo.
Raha.
Nusu kilo, shida kilo 2.
shida.
Ukiweka kwenye mzani inakuwaje?
Ili la sukari ili huwa ni msimu.
Lakini unakuwa ni msimu.
Na ile la mafuta
Unaweza kukuta kwa kipindi hichi labda ndio viwanda vinakuwa vinafanyaje? Vinatengeneza. Maki hawa wakitengeneza viwanda ni kwa wakati mmoja wote. Kwa hiyo
Wakati wanazalisha inakuwa kwa wakati mmoja ya season.
kwa sababu ya season. Kwa hiyo mara nyingi ukiona hivi utakuta kuna myumbiko, na ukifuatilia sio utakuta myumbo umekuja kule kwenye production. Sasa ile gap ikitokea ndio mchezo unapokuwa mtamu hapo.
mwaka ngapi huu?
Na wakati ikifikaga hivi naona serikali inakuwa
Lazima kila mwaka itokee
Na kwa nini lazima?
inaruhusu, inatoa vibali sasa.
ile gap sugar ile.
Gap Sugar serikali inakuwa inatoa vibali kwamba watu waingize.
Watu waingize.
Naomba mkiri kwamba labda viwanda vyetu havitoshelezi.
Hilo ni kweli.
Sasa basi haya mambo.
Mahitaji ya sugar ni makubwa.
Hilo bwana Zembwela,
Haya.
Wala tusiume maneno.
wala tusiumbe.
Mahitaji ya sugar, sukari ni makubwa.
Tena zaidi ya tani, tena zaidi ya tani 200,000 kwenda juu.
Sasa kama ndio hivyo, iwe wanatengeneza, wanazalisha, hatujitoshelezi. Njia mbadala ipatikane, viwanda vya sukari viongezwe, tuvuke malengo kama Bwawa la Nyerere, tuvuke malengo ya uzalishaji,
Na kama ndio.
Sawa.
tuwatafute wateja. Kwa sababu mimi nataka nikukumbushe
Ngoja Zembwela, kabla hujaendelea, kumbushia, najua.
Mimi niliuliza swali hilo, nikumbushie, nilimuuliza swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Kilimo tulipokuwa katika mazungumzo naye. Nikamwambia kwa nini Tanzania na sisi hatuigi mifumo ya nchi zilizoendelea kama Marekani kwa kutumia viazi kutengeneza sukari? Kwa sababu wenzetu unajua kuna sukari ya hii inaitwa organic ya miwa hiyo.
Ya miwa hiyo.
Lakini kuna sukari sasa ile nyeupe ya viazi.
Ipo Marekani.
Marekani ipo. Because ile bei cheap kidogo. Hii kidogo imechangamka, ile bei cheap.
Lakini
Na ile
sasa, mlinikatisha, lakini hiyo hivyo viazi vyenyewe wanatengenezea nyumbani, kiwandani.
ngoja malizia kwanza.
kiwandani pia.
Ndio maana yake nikasema, ndugu zangu,
Kwa hiyo nasema msimu huu wakati unachelewa, labda msimu huu kidogo mahitaji ya nini, tunageukia kwenye viazi, sukari ya viazi.
bado inahitajika kiwanda. Ndio maana nasema ili kuondoka huku tuongezeni basi viwanda, tuzalishe mpaka ziada tuuze nje.
Sasa mimi naomba niingia.
Hii kila mwaka tu tutakwenda kuja kuongea habari hizi hizi.
Sasa naomba kwa sababu pengine tumesahau tu.
Hivi Sheikh Saidi naye sikashaanza kiwanda chake hapo Bagamoyo?
Ngoja, unaona ndio maana atakuharibu hiyo.
Sheikh Saidi.
Kwamba juzi ulimsikia vizuri sana mkuu wa mkoa wa Morogoro kwamba tumetoa bilioni 500.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro ndio. Ndio.
Achilia mbali wao wenyewe Innovo washaanza upanuzi.
Novo Kilombero hiyo.
Kwamba kwa hiyo tunaongeza tena kiwanda. Lakini sio peke yao, Mtibwa naye anatanua na kule Kagera naye huyu Sheikh yeye hajafika asilimia, sababu yeye anaenda kumaliza kesi.
Anatanua. Sheikh Saidi, Sheikh Saidi.
Bado uzalishaji wa miwa haujakamilika 100%. Kwa ndani ya miaka miwili Sheikh Said atakuwa anaenda kufidia zile karibia pengo zile na ngapi, zile 200,000 tani 200,000 kwa mwaka. Sheikh Said ndio anakwenda kumaliza hii vita hii.
Hii Sheikh Saidi anaenda kuimaliza kabisa.
Tuombe afya na uzima.
Yani issue ya kila tutakapokwenda tutulie basi Zembwela, jifunze kusikiliza kidogo mara nyingine.
Tuombe afya na uzima. Nipo hapa.
Kuna mipango tena ya muda mrefu na mikubwa sana kwenye issue ya sukari. Na tunapokwenda huko kote, ndio maana tukamtuma Charles, hizi kongani kongani, fungua masikio utasikia jinsi gani viwanda vya sukari vikubwa, vya kati na vidogo vinavyokuja.
Kongani. Viko. Fungua tu masikio yako.
Utasikia.
Si ndio maana tunapita huko kuzungumza.
Tufungue masikio vizuri.
Tufungue masikio na wafungue masikio barabara, kwa sababu Ijumaa tutakuwa Iringa pale.
Majibu mengi yamo humu.
Kurasa za magazeti.